Kawa sasa linahitimishwa Dar es Salaam. Mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA Mhandisi Japhet Masele amesema kivuko cha MV Mafanikio kinachofanya kazi kati ya Msanga Mkuu na Msemo mkoani Mtwara kinatarajiwa kuanza kazi Agasti 15 mwaka huu baada ya ukarabati kukamilika. Akizungumza baada ya kukagua kazi ya ukarabati inayofanyika mkoani Dar es Salaam, Masele amesema TEMESA ina utaratibu wa kawaida kufanya ukarabati na ili kupunguza gharama matengenezo, kivuko hicho kimepelekwa katika karakana kubwa jijini Dar es Salaam.
Kama mlivyoona, milango yote mipya imetengenezwa, imeondolewa ile ya zamani ilikuwa imeshakwisha, na ametoa mabati yote. Hapa tuliposimama kwenye deki ya magari imekuwa replaced, imewekwa mpya yote, na yuko kwenye hatua sasa za kupaka rangi na kufanya welding ya mwisho, na baadaye mafundi wetu wa TEMESA wataanza kuwasha mitambo hii na kuirekebisha tayari kwa kurudisha Mtwara kwa ajili ya kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa Mtwara. Kikubwa tu ni kwamba utaratibu wa ukarabati vivuko ni muhimu sana kwa vyombo vya maji, kwa sababu maji hasa ya bahari yana chumvi kali. Kama kivuko hakikufanyiwa ukarabati ndani ya muda unaotakiwa, kinakuwa na hali ambayo kwa kweli haiwezi kuruhusu kufanya kazi zaidi. Kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye kivuko hiki, tumeona kule chini. Kuna vitu vinaitwa zinc anodes. Haya ni mawe ya zinc ambayo yanasaidia kulinda kivuko kwa kuzuia chuma kisiliwe na maji. Hizi zinc anodes ndio zimesababisha kivuko hiki kuwa kizima kwa hatua kubwa, na tumeingia ukarabati mdogo tu kwa kulibesi maeneo ambayo yameathirika, lakini vinginevyo kama bila kuweka zinc anodes, basi kivuko kingekuwa kimeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Na hii ni hatua mojawapo tumefanya, na tunaendelea na ukarabati wa vivuko vingine vyote ambavyo tutakavyofuata. Kwa hivyo ni waombe tu wananchi wa Mtwara kwamba wazidi kuvumilia, watumie usafiri uliopo mbadala wa hizo boti mbili ambayo iko pale MV Tangazo na ingine ambayo iko pale Kuchele kwa muda, lakini si muda mrefu watakuwa tumeondoa adha ya usafiri kati ya Msemo na Msanga Mkuu ambao kivuko hiki kimetoka kwa ajili ya kufanywa hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Songoro Marine inayokarabati kivuko hicho, Halid Songoro, amesema ukarabati wa kivuko cha MV Mafanikio umekamilika kwa asilimia 85.
Tumeshafika asilimia zaidi ya 85 na muda mchache tumebakiza tutaweza kukamilisha hichi kivuko. Tunategemea tukamilishe ukarabati huu tarehe 15 mwezi ujao, ambapo kazi kubwa zote tumeshazifanya na sasa tuko hatua za mwisho ili kuweza kukamilisha kivuko hichi.
Na aliyelifunika Kawa usiku wa leo ni mimi Florence Mavindi.